Mkutano wa maombi ya mafungo unaoandaliwa na Umoja wa Waombaji USA utafanyika hivi karibuni mnamo tariki 11 hadi 13 za mwezi wa 9.
Utafanyika mni
Mkutano huu utawakusanyisha wahudumu wote wa vyumba vya maombi nchini Marekani. Mkutano utaanza Ijumaa tariki 11 mwezi wa 9 hadi Jumapili tariki 13 mwezi wa 9. Kutakuwepo na maombezi special kutoka kwa watumishi wa Mungu mbalimbali. Unachotakiwa tu ni kuja na imani. Hakika utapokea muujiza wako. Kumbuka, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Mkutano utafanyika pa Nashville, Tennessee, katika kanisa la First Nazarene Church. Watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali watakuwepo kama vile Mwinjilisti Mireille Mitamba Nyamanjoku kutoka Ubelgiji au Belgique.
Hii ni muda wa kuomba Mungu, wa kukesha kwa maombi, wa kudumu kwa maombi, wa kutafuta uso wa Mungu, maana tunaishi saa za jioni. Bwana Yesu yuko mlangoni. Tumuombe Mungu atujaze Roho Mtakatifu, maana wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Atujaze Roho Mtakatifu tupate kushinda. Tumwambie tupatie Pentekoste yetu kama hiyo siku pa Galilaya alipojaza watumishi wake Roho Mtakatifu, wa mitume wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakashinda, wakawa na nguvu mpya, wakawa na bidii na juhudi. Hawakuogopa tena shida, hawakuogopa matatizo, hawakuogopa vita, lakini wakawa na juhudi na moyo mkuu. Tunahitaji kujazwa na Roho wa Bwana katika maisha ya matengenezo na utakaso. Tutafute uso wa Mungu, tutafute uso wa Mungu maadamu Bwana Yesu angali kwenye kiti cha neema.
Pia Mama Batende Sango kutoka Arizona atakuwepo pamoja na chumba chake cha maombi. Vile vile watumishi wengine wengi kutoka state mbalimbali watakuwepo. Mpendwa, usikubali kuzikosa baraka hizi kabisa. Kutakuwepo na mafundisho kwa vitengo mbalimbali. Mkufunzi au mwalimu wa mkutano huu si mwingine bali ni mtumishi wa Mungu Pastor Andondo. Nyote mnakaribishwa.